Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko na ndugu yetu tulikuwa tunajadiliana naye muda wa siku 3 ama siku 4 iliyopita, na hata kuna CD yake ilikuwa inasoma part 1 na watu walikuwa wanataka ifike part 2, lakini kabla hatujazungumzia part 2, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia hidayah na amekuja msikitini, anasema leo ameamua kuwa Muislamu. Kwa hivyo part 2 ile mtaangalia ni yeye kusilimu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo namkaribisha, namshikia shahada, na Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia kifua chake Uislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu popote mlipo, basi leo ndugu yetu anakuwa Muislamu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Muhammad rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah,
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze
niongoze nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu.
Ndugu yangu, kwa hayo machache umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Adamu, kuna Suleimani, kuna Isa, kuna Yahya. Yahya ndio Yohana Mbatizaji, Isa ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Kuna Adamu, kuna Ibrahim, kuna Muhammad, kuna Suleimani. Ungependa jina gani?
Omar.
Omar. Karibu sana ndugu yangu Omar. Usiangalie vitendo vya Waislamu, angalia Uislamu inakuamrisha nini ndugu yangu. Hapa ulipo Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Kitabu chako inaanza upya. Na hapa kuna madrasa ya wanafunzi kama wewe, walimu wako hapa, hawako mbali, hata kama hawako tunawapigia hawa simu. Kwa hivyo ndugu yangu, ujue Uislamu yako na upate elimu. Sawa ndugu yangu, karibu sana Ustadh Salim.
Mashaallah. Allahu Akbar. Yaani ndugu yetu alikuwa assistant pastor. Yaani alikuwa JCC assistant pastor. Anatoa pepo, alikuwa akitoa pepo huko. Anasema receive in the name of Jesus. Anatoa pepo na nini? Angalia Allah namna anawapa wanadamu hidaya. Yaani Allah amempa hidaya, amemfungulia kifua chake. Leo tunakuja kujadiliana naye, lakini akasema mimi nimejirudia na nikaangalia nikafanya research zangu, naona sitaki sasa kujadiliana tena, mimi nimeamua kuwa Muislamu. Allahu Akbar. Hii ndio neema ya Uislamu. So Waislamu popote mlipo, kazi ya dawa inaendelea kufanyika kwa kazi inavyotakana. Yaani mtu kama huyu alikuwa assistant pastor, lakini ameona nuru ya Uislamu ile ndogo tu tunamfikishia, naye Allah ndio anawaongoza waja wake. Sisi kazi yetu ni kufikisha, Allah ndio anatoa hidaya. So karibu sana katika Uislamu, dini ya haki, na kukaribisha sana ndugu yetu Omar. Amechukua jina la Omar. Mashaallah, Allahu Akbar. Na wale wote ulikuwa unatoa pepo na nini kule kanisani, nao tutawaendea mmoja baada ya mwingine. Ustadhi Karanja naye ana mawili matatu, kwa sababu hii safari Ustadhi Karanja ndiye ameianza mbali sana, alafu akatualika na sisi tukamsukuma pole pole, tukaendelea hivyo hivyo tunasaidiana, alafu mpaka leo anatoa shahada. Wallahi ni jambo muhimu sana.
Binadamu kuongoza, yani mtu mmoja akatoka katika batili akaona haki. Au Ustadh Karanja, mawili matatu.
Alhamdulillah. Yangu tu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia huyu ndugu. Mwanzo huyu ndugu mali nilikutana na yeye ndio tujuane, Allah peke yake ndiye anajua. Wala mimi sikuwa na ujuzi wowote. Wakati aliniambia ni mchungaji, nilianza kuzama na yeye kwa maandiko. Na amekuwa akivutwa na wachungaji wengi sana nyuma. Na huenda Waislamu wanafikiria eti tunawadanganya tukisema huyu alikuwa assistant pastor. Nataka mchungaji waambie Waislamu ulikuwa unafanya nini kanisani dakika moja.
Mimi nilikuwa assistant pastor na pia bado nilikuwa deliverance minister. Ningeweza kutoa pepo kwa watu, kuangusha watu na kuwaombea mpaka watu walikuwa wananiamini sana. So vile nilipatana na Ali, akiwa ananipea maneno baada ya alinifunza. Sikuwa najua Biblia, lakini nilikuwa nafuata mkubwa yangu. Zile maagizo yenye alikuwa ananipea ndio nilikuwa natumia kuangusha watu na kuombea watu. Na kutoka nianze kujua ukweli, niliona Biblia tena imegeuka mpaka ikaanza kunihukumu. Juu nilipata baadhi ya vitu yenye nilikuwa najua kumbe ni uongo. Ilikuwa yani nilikuwa naiga vitu kutoka kwa mkubwa yangu. Lakini leo kwa zile ukweli yenye nimejua, nimejadiliana nao sana na nilitaka nijue ukweli. Ndio maana kufikia leo nimeamua kusilimu.
Alhamdulillah, tunashukuru. Wacha nimkaribishe mzee Kariuki kidogo, alafu kisha
Baada ya kusilimu na ulikuwa unaangusha watu huko makanisani, je, umeamua namna gani utawaleta wale watu wafikishie ukweli au namna gani?
Niko na watu wengi sana wenye walikuwa wananiamini, na vile nitaendelea kujua ukweli, hata hao ningependa wakuwe Waislamu.
Mashaallah, karibu sana ndugu yangu.
Kwa hivyo kama mmevyoona, hii ndio matunda ya dawa, na dawa hii ndio heri yake. Ukisikia tukiongea mambo ya dawa ina uzito, ndio hivyo. Tunaenda tu pole pole. Hata sisi wenyewe ni product. Kama vile alikuwa anasema alikuwa assistant pastor. Hata sisi kule kule tulikuwa hivyo hivyo tu. Tulikuwa watu ambao na sisi tunazitoa, lakini katika heri na baraka za Mwenyezi Mungu neema ndio hizi. Kwa hivyo Waislamu wakati tunaongea tunawaambia muwe pamoja na sisi katika mambo ya dawa, basi mnakuwa pamoja. Kwa hivyo nafikiri.
tunahitaji sadaka Waislamu ya kuenda kufanya hadhara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndiyo kazi ya dawa, na yoyote atakayeangalia hii video basi mnafaa kusupport hii kazi ya dawa, kwani hakuna mwingine atasapoti. Pesa ya kufanya hii kazi inatoka kwa mfuko ya Waislamu. Kwa hivyo Waislamu mnafaa kuchangia dawa. Haya, Ustadh Ibrahimu, karibu sana Ustadh. Mashaallah.
Bismillah, salatu wasalam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru kwa sababu sote hapa kama vile stadi ameeleza, sote tulikuwa huko, tulikuwa Wakristo hata sisi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupatia hidayah. Na huyu bwana ameingia leo, tutafanya juhudi kuweza kumpatia mafundisho, kwa sababu kusilimu na bila kusoma hakuna chochote ambacho tutakuwa tumesaidia. Sasa almuhimu ni kumpatia mafundisho aweze kujua Uislamu maana yake ni nini, na hilo ndio jukumu letu ambalo tunalifanya hapa. Tumeanza na mimi ndio kazi yangu hiyo, kufundisha watu ambao watu wa kusilimu. Hiyo ndio kazi yangu, nilikuwa nikifanya sili huko. Sasa tumefungua hapa, nimehamia hapa kuwasomesha watu ambao wa kusilimu. Na mimi miaka kadhaa imepita nilishika shahada kama bwana, lakini leo tunazungumza hivi, mimi natafsiri Qur'ani lugha nyumbani ya Kikamba. Siku zijazo niombeeni dua Mwenyezi Mungu afungue, siku zijazo mtaiona inasomwa. Kwa hivyo hiyo ni juhudi na hatua kubwa. Mtu alikuwa anasema Yesu ni Bwana, leo anaandika Qur'an, ni hatua kubwa. Kwa hivyo bwana, karibu sana, Usione kana kwamba wewe ni mgeni. Sisi tulikuwa tunatetemeka kama wewe tu, lakini leo nasikia ninaandika kitabu na kuna kingine kinasoma nimeandika cha swala, saa hizi ni Qur'an. Inaongojewa hivi. Kuna watu wanaongojea uichapishe. Kwa hivyo tunashukuru sana, na vile ambavyo ndugu zetu wanasema hapa, dawa kuchangia katika kitu unatoa katika dawa ni muhimu sana, kwa sababu bila mali hii dawa haiendi popote, haisongi. Kutoka hapa kunatakana nauli, kunatakana mambo mengi yanatakana katika kusimamisha, na pia kule mashinani kufanya dawa. Kwa hivyo support ya kupatia watu wa dawa ni pesa zetu. Tufikishe hapo. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khairan Sheikh, mashaallah.
Ya mundu tuthikoretwo.
Utapewa.
Angoja kidogo.
Ngoja kidogo. Wacha amalize huyu.
Malizia na huyu ndio tuende kwake.
Andika na Mungu Roho ndio tunataka. Hii umetolea, hakuna Mungu hapa, hakuna jina Mungu.
Umesoma. Turudie.
Irudiwe.
Si umesoma katika.
Turudie.
Irudiwe.
Haya, leta turudie.
Haya.
Inasema na neno hili
Nimepewa.
ilikuwa wapi? Ni
Nitawajibu hata usisome, wacha nikujibu swali eh.
18.
Tumeanza pale na kusema ya kwamba tumeambiwa Mungu, tumemwambia
28 10 na
28 18.
18.
28 18 Mathayo.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi,
Kwa jina
mkiwabatiza kwa jina la Baba, hakuna Mungu, kwa jina la Baba na Mwana hakuna, na Roho Mtakatifu
Hapa kuna Mungu. Haya. Kuna Mungu.
kuna Mungu.
Haya, sawa.
hakuna Mungu.
Subiri kwanza mchungaji.
Hakuna.
Kwa hivyo alikuwa pastor alikuwa amesema kuna Mungu Baba,
Umetudanganya.
Mungu mwana.
Mungu Mwana na Mungu Roho. Na tumemwambia athibitishe kwa Biblia. Ametolea andiko inasema kwa jina la Baba na Mwana Roho. Jina Mungu hakuna.
Nami nitauliza swali.
Unaweka
Wacha
Kwani ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mokorino, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu.
nataka niulize swali.
Yaani wewe umaanisha kwako. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tunataka
Haya, haya mchungaji.
Mzee, nini?
Botike.
Wewe mchungaji, tafadhali. Tafadhali ndugu yangu. Ukiulizwa na mzee swali, ujibu swali. Hebu tulia ndugu yangu, tuwezi ongea watu wawili. Mzee amekuuliza swali. Umetoa Mathayo 20 na ngapi?
It is like this, and the Bible, it is very clear and transparent, eh?
Subiri, andiko yenye umetoa. Subiri ndugu yangu. Asante.
Na tumesoma maandiko, hatutashinda tukirudia
Andiko ya 20 na ngapi?
Mchungaji, tuelewane kwa ile mambo wanauliza baba ni nani?
Bible kitu kimoja.
Biblia inajibu baba ni nani? Mathayo 23 fungu la 3 inasema
God, na ndio maana tunaamba sema ya kwamba Yesu akatufundisha akatuambia Baba yetu aliye juu wapi?
acha soma Biblia Mathayo 23.
Mbinguni, ambaye ndio nani? Ni Mungu. So Bible wakati ina
Ndugu yangu, umesema baba yetu aliye wapi?
mbinguni litukuzwe,
Jina lako lifanye nini? Jina la Mungu linatukuzwaje?
sikupitia maombi, na hivyo ndio vile tunapaswa kuomba.
Jina la Mungu linatukuzwa vipi?
Linatukuzwa kwa matendo yetu.
Aya, nioneshe.
Matendo, leta hiyo Matendo tuone.
Leta hiyo matendo.
Matendo ni kama kitendo kinatenda. Saizi mimi nimeshasimama.
Wewe unasemaje tuulize Biblia?
Tendo la kwanza la kuonesha namtukuza Mungu ni kama vile niko nao upendo.
Upendo. Upendo. Andiko gani?
Love, it is in the book of First.
Nasema hivi, andiko gani jina la baba yetu uliye wapi? Mbinguni.
My friend.
Jina lako lifanye nini?
Itukuzwe.
Sasa unatukuzaje jina la Mungu?
Jina la Mungu linatukuzwa kupitia matendo ya upendo.
Wapi sasa andiko hiyo matendo?
Utaangusha Biblia wewe.
Love is God himself is love. Sawa.
Wewe umeishiwa. Leta swali yako rafiki yangu.
Sio swali
First Corinthians 13.
Tulia.
nikijibu
Fungua. Fundisha kidogo.
Tulia.
Namna ya
Unajua Ali
nikijibu kwanza, tuelewane.
kumtukuza Mungu.
huyu jamaa anabishana.
Ona vile wanakwepa,
Mungu mwenyewe ni
Subiri.
ona vile wanakwepa.
upendo.
Namna ya
Tafadhali.
Unabishana, usibishane.
Ali.
Baba yetu aliye wapi?
Mbona wao wanataka peke yao kujibu, hawataki tuwa challenge?
Baba yetu uliye wapi?
Hiyo tumeshamaliza.
Hatujamaliza.
Tumeshamaliza. Ni Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu ako wapi? Sasa jina la Mungu linatukuzwaje?
Si nimekuambia kwa umekataa langu. Kwa hivyo nataka unionyesha.
Mimi natoa andiko wewe venye jina la Mungu linatukuzwa.
Wewe toa andiko, mimi sikatai.
99:5 Zaburi. Wewe ulikuwa unaleta ujanja hapa. Ujanja umeisha.
Bible ndio hii, ujanja
Hata niko
Subiri.
ndio nini?
na ufunuo tayari hapa.
Bible ndio hii.
Zaburi 99:5. Jina la Mungu linatukuzwaje? Amekubali jina la Mungu linatukuzwa.
Kwa hivyo unajaribu kusema ile ombi ama sala ya Yesu Kristo tuiweke kando, tukuje kwa Zaburi.
Subiri bwana. Yesu anasema baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Jina lako lifanye nini?
95
Litukuzwe. Sasa jina la Mungu linatukuzwa vipi?
Wacha tuone ni vipi.
99.
5.
Mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, Mungu wetu.
Subiri ndugu yangu. Maliza. Maliza.
Sujuduni, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Tulia baba. Unaona? Kwa hivyo kutukuza jina la Baba ni kufanya nini?
Sasa wajua wanashangaa na nyinyi kushujudu.
Sasa ni saa 12 inaelekea na
Kwa hivyo sasa kusema ni kushujudu, imesema ni kushujudu
subiri. Asante. Haya, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe wapi?
Tukuzeni Bwana Mungu wetu shujuduni kwenye kiti
Hapa duniani kama wapi?
mbinguni.
cha miguu yake.
Mapenzi gani inatimizwa mbinguni, duniani inatimizwa?
Tulikuwa tunaongelea nini? You are getting out of topic na unakwepa kitu ambacho tunaongelea.
Uliza
Wabillahi tofik, ndugu yangu, usiongee wengine wakiongea kwa sababu umeshindwa kujieleza.
Mimi kuna jambo nataka kurekebisha moja. Kuna jambo nataka kurekebisha.
Subiri, subiri, hatujakuja hapa kubishana.
Haya, mchungaji, umeshinda kujieleza wacha.
Mchungaji
Sijauliza swali. Kuna mahala pale ambapo tulisema Mungu Baba, okay, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu mkauliza Baba ni nani?
Wanahepa hapo.
Biblia
hakuuliza baba ni nani?
aliuliza Mungu Baba.
Aliuliza aje hiyo Mungu. Aha.
Sasa katika Mathayo 23 fungu lake la 4, hebu tusome Biblia.
Tusomee. Alafu usikimbie ndugu yangu.
Mimi sikimbii.
Wewe tulia. Wewe umeibisha sana.
Na tuelewane tunapojadiliana mambo ya Mungu, hakuna mapishano, ni ile kuenda vile Biblia inasema.
Mimi na wewe. Wewe usibishane, wewe unabishana sana.
Na tusipinge aya, tusipinge
Na usipinge maandiko.
Hakuna
Na hakuna kuhepa,
maandiko.
Sawa.
kupinga na hakuna
Haya,
na hakuna kuhepa.
kukwepa.
haya. Inasema wao hufunga mzigo mzito na kuwatika watu mabegani.
Ama sio hiyo. Ni hiyo.
Mathayo 23 fungu la 9.
Usio umeruka.
Mathayo 23:9.
Haya, 9. Usijali babu. Wala msimuite mtu baba duniani, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aha.
Nipe mic.
Inatosha hiyo.
Sasa Biblia inaposema, tuliulizwa, Biblia inapomtaja Baba inamtaja Baba aliye mbinguni,
Sawa sawa. Ambaye ni nani?
ni Mungu mwenyewe.
Sawa, subiri. Andiko umetoa, Yesu anasema usimuite nani mtu wapi?
Baba ulimwenguni.
Wale wanasema wako na Baba Mtakatifu nawaambiaje?
Wale ayo, hiyo ni ukafiri, hiyo ni kupotoka.
Hiyo ni kupotoka.
Asante, leta swali yako basi ndugu yangu.
Leta swali yako sasa.
Mimi kutoka Yohana 14 fungu lake la 6.
14:6.
14:6.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Kwa njia yangu.
Ehe.
Maneno anayeyanukuu ni nani hapo? Tuelewane kwanza, ni Yesu, si ni kweli?
Ni Yesu.
Sasa sisi kama Wakristo, kulingana na andiko hili, tunamwamini Yesu kwamba ni kupitia kwake yeye njia pekee ya kwenda kwa mbinguni, kupitia kwa Mungu Baba.
Wewe. Vizuri.
Mengine yale ambayo yanakuja katikati ni side shows,
Sawa, subiri. Wakati Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, alimaanisha yeye ni njia gani?
njia ya kuelekeza watu katika ufalme wa mbinguni,
Hiyo njia inaitwaje?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ngoja. 12:14 Marko. Nimekuambia mchungaji utulie.
Wewe umeshindwa nyama.
Sawa, utulie.
Tuko discussion.
Subiri, subiri bwana.
Discussion. Tuna discuss na moja, one
Si
Wewe,
after
unasaidiwa na huyu.
subiri.
another, please.
Oi.
One after another.
12:14 Marko. Hiyo njia Yesu alikuwa anaifundisha inaitwaje? Hiyo ndio swali tu. Mimi sijakataa Yesu ni njia. Hata Musa alikuwa njia. Hata Ibrahimu alikuwa njia.
12:14 Marko.
Alipokuja ulimwenguni
Subiri, subiri, tunarudi.
Sasa mimi ndo naongea. Hata walipofika walimwambia Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
Tunajua? Utazami sura za watu.
lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Katika kweli unafundisha. Unaona? Kumbe Yesu anafundisha njia ya nani?
anafundisha njia ya Mungu, ikiwa yeye mwenyewe ndiye mwelekezi katika hiyo njia.
Sasa swali langu tu ni kidogo. Subiri ndugu yangu. Mimi sijakataa. Sasa nauliza hiyo njia ambayo Yesu ndio mwelekezi inaitwaje?
Inaitwa okay. Tunapomuona Yesu alipokuja ulimwenguni, sisi Wakristo sinajibu, sitaki kujibu, lazima nijibu.
Ndugu yangu. Sawa. Mimi nauliza, unajua Yesu ameambiwa na wanafunzi anafundisha njia ya nani?
Njia ya Mungu ndio naelezea.
Sasa hiyo njia ya Mungu inaitwaje? Okay, elezea.
Njia ya Mungu ni kufuata mienendo na maadili ya Yesu jinsi vile tunavyomuona anaelezewa katika kitabu cha Wakolosai.
Asante. Kumbe hiyo njia ya Yesu ni kumfuata anavyofanya nini?
Wakolosai, yeye Yesu, hebu soma Wakolosai.
Kwanza ngoja, sijakataa. Nakuuliza, kwa hivyo kufuata Yesu ni kuenenda alivyofanya nini?
Mienendo ya Yesu jinsi vile alivyokuwa ulimwengu akiwa mtakatifu, na sisi tuwe katika huo utakatifu.
Asante. Safi. Subiri. Asante, mimi sijakuwa. Alafu wewe ni mzuri, lakini wewe alikuwa mbishi. Nakuuliza hivi, kumbe wewe siku ya Jumapili unaingia wapi?
Mimi ni Msabato.
Asante, unaenda wapi?
Jumamosi unaenda wapi?
Sabato kanisani.
Safi. Sabato Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kanisani, synagogue.
Andiko gani?
Alikuwa anaenda kusali.
Wana kusali
Wapi?
Kanisani.
kanisani.
Haya, andiko gani?
Andiko gani? Hapo sasa ndio maneno inaanzia.
Ndio natafuta,
Toa. Ukipata Yesu acha kuingia kuchungulia kanisa unanibatiza. Toa.
Leo hapo utakubatiza.
Hao wote Waislamu unawabatiza. Toa.
Ngoja kwanza,
Tulieni nyinyi, tulieni hapo. Wacha tupewe kanisa. Yesu aliingia kanisa leo inatoka.
Siku ya Sabato Yesu alikuwa kanisani, iletwe.
Yesu leo imepatikana. Leo imepatikana haya, Yesu aliingia kanisani.
Yesu aliingia masinagogi.
Subiri rafiki yangu wewe, tatizo yako lini?
Katika Marko 2:24, Marko 20, Marko 22, Marko 22
2 2:24.
2:24.
Hivyo ndio
Tusome kuteremka.
Marko 2.
Yesu aliingia kanisa?
Haya. Marko, Yesu ako kanisani. Marko 2:24.
Yesu aliingia kanisa?
Marko 2.
Ni hiyo, subiri mzee, ni hiyo.
Soma hiyo kwanza.
Aha.
Haya. Marko 2:23.
23.
Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, siku ya Sabato.
Hiyo ni wanafunzi wa Yesu wanatafuta nini rafiki yangu siku ya Sabato. Anatafuta 4:16 Luka, akaenda
Tuendelee, no.
4:16. Wacha nikupatie, niko nayo.
wewe Luka Biblia unaweza kusoma rafiki yangu.
Endelea. Hata wewe una.
Tulikuwa Wakristo.
Hata wewe una. Ulikuwa lakini si sahi.
Ndugu yangu ni 4:16 Luka, sio?
Soma hiyo Luka 4:16.
Najua. Sasa wewe usilete ubishi rafiki yangu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku akaingia kama
Sasa tofauti hapo iliyoko, naona mnataka kuleta picha nyingine hapo. Okay, sawa, tunaelewana. Synagogue.
mimi sijauliza, nimeuliza aya ulikuwa unaitafuta ni hiyo.
Ni hiyo. Haya.
Synagogue ni hiyo.
Ni hiyo kwanza. Asante.
Haya, sawa.
Inasema siku ya Sabato ambayo wewe unaenda kanisani, Yesu ameingia wapi?
Alienda synagogue.
Haya, sinagogi ni nini?
Sinagogi ni mahala, okay, sinagogi ni katika pa kuabudu.
Ni mahali pa
Hebu tulia bwana.
Tunapoangalia katika nyakati hizi, nyakati zile, okay, ndio nakuuliza, ndio nakujibu.
Mimi sijauliza, nimeuliza sinagogi ni nini?
Katika enzi zile za Wayahudi, kanisa walilokuwa wakienda ni synagogue. Na katika wakati huu the synagogue ni kanisa.
Asante.
Yeah.
Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia ndio kweli.
Haya, wacha tusafurie nini maana ya sinagogi, sawa?
Kwani sinagogi na maana nyingine?
Sogezea soma.
Wewe ni msomi, angalia hapa. Sinagogi, sinagogi, sinagogi,
Ni nini? Ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi ni kanisa la Wayahudi.
Tulia, tulia, tulia ndugu yangu.
Kanisa la Wayahudi.
Tunaelewa. Ni mimi unaongea na mimi, sio huyu. Ni mimi.
Okay.
Kumbe Yesu siku ya Sabato ameingia ndani ya nini?
Ya Yahudi, msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Sawa. Wayahudi ni dini, ni kabila.
Pilipili haijapoa.
Tuweze kuelewana hivi.
Nasema hivi, Wayahudi ni dini, ni kabila.
Wayahudi ni dini. Ni kabila, ni kabila, ni kabila, ni kabila.
Andiko gani asante. Sasa subiri. Sasa Wayahudi wakiingia kanisani siku ya Sabato wanakuwa nani? Dini yao inakuwa gani?
Wayahudi
Yaani wewe si ni Mkisii ama wewe ni Mkisii?
Ilikuwa ni inakuwa synagogue.
Mbia mono nonde igabono.
Ndiore.
Aye no mugusi gokwenda kanisa Jumamosi. Edini yao nereri.
Genomo Seventh Day Adventist.
Shida te hiyo.
Kanisa.
Aha. Kwa hivyo unakuwa Mkristo.
Mkristo.
Asante. Myahudi ambaye ni kabila akiingia ndani ya kanisa anakuwa dini gani?
Myahudi.
Mkristo, sawa?
Myahudi.
Ah, Myahudi. Myahudi na Mkisii
Mkisii akiingia kanisani atakuwa nani?
dini yake itakuwa gani?
Akienda kanisani ni
Ujanja acha ndugu yangu.
Si hakuna ujanja.
Alafu nakuuliza, narudia.
Rudia.
Myahudi, Mkisii akiingia kanisani dini yake inakuwa gani?
Jambo ambalo
Jibu swali. Hao wote wanakusikiliza.
ndio jambo ambalo tunapishania hapa.
Hatubishani,
Hatubishani.
Okay,
tuseme tu hatubishani.
Subiri, subiri.
tunachangia hapa sasa.
Ganya kwanza, ganya.
Neno
Tobasa kwenda igo chimbero ongire ng'ora. Na kuuliza Mkisii akiingia kanisani Jumapili, Jumamosi dini yake gani?
Sitakujibu hilo maana msingi wa Biblia hujaelekezwa kwa ukabila.
Nimeuliza, subiri, subiri, sawa.
Sitakujibu hilo.
Wewe ukiingia kanisani dini yako ni gani?
Mimi kanisa dini yangu ni Mkristo.
Asante. Na Myahudi akiingia kanisani sasa yeye huko wanakuwa dini gani?
Ni synagogue.
Wanakuwa dini gani kwa kanisa? Tuongelee sinagogi.
Mkristo.
Ni Mkristo.
Asante. Subiri, umeshamaliza.
Sio Mkristo.
Na akienda msikitini Myahudi?
Hebu tuelewane kidogo.
Situelewani. Salamu alaikum.
Sitaki, hapana.
Maliza, maliza. Tumalizana na wewe.
Hoja kwenda.
Hiyo story imeisha. Mpe huyu. Asiseme tumemdhulumu Mkorino ako na swali.
Lakini wamejua Yesu ni nani.
Wanajua.
Njoo hapa.
Haya, simama,
Ni ile.
Ni vizuri kama
mpe mic.
Njoo hapa, njoo hapa. Nani mwingine ana swali? Kama
Ndio Wagdomo. Haya.
nani mwingine ana swali?
Wagdomo.
Mchungaji uko na swali? Wewe.
mimi nimejibu lenye mlikuwa mnabishana hiyo.
Haya, hatujabishana, tulikuwa tunajadiliana.
Nani mwingine ana swali? Kuja hapa nani Mkorino basi, kuja hapa.
Mkorino, simama hapa usiwe na wasiwasi.
Ndio nikusie. Alafu swali yako ni gani?
Swali yangu ni mumesema kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Tunasema Mungu hazai, na ukiona Mungu anazaa huyo ni Mungu feki.
Mungu anaumba, ndio anaitwa muumbaji, the God the creator, not the God who gave birth.
Mimi nataka afungue John 3:16
Aha.
Kwa maana jinsi
asome.
Yohana 3:16
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hapo imesema nini?
imesema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee pekee pekee.
Mwanae? Mwanae? Mnapinga hiyo?
Sipingi kwa sababu leo naweza sema mwanadondi, mwana Kenya, mwanariadha.
Mwanariadha,
Hii ni terminology ya mwana. Hii imesema amemtoa mwanawe pekee, hajasema amemtoa mtoto wake. Get the point. Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Hii imesema, rudia, Yohana 3:16, haijasema mtoto, imesema mwana.
Achana na Kiswahili.
Ndio nataka ngoja kidogo, nataka nikupeleke pole pole.
Soma Kiingereza. Soma Kiingereza.
Hata Kiingereza nakuja, the son of the soil, mwana wa hiyo nchi, sio kwamba amezaliwa na hiyo nchi. Ile kitu ngoja kidogo.
Lakini Biblia inasema for God so loved the world he gave his one and only.
Kabisa nataka tumalizane hiyo. His only begotten son. Begotten son. Ndio nataka tukuje. Mungu ni mwanaume au ni mwanamke?
Mungu ni mwanaume.
swali kwako.
Mungu ni mwanaume au ni mwanamke?
Mwanaume.
Eh?
Mwanaume.
Andiko,
Wanasema Mungu ni mwanaume. Una andiko yoyote inasema Mungu ni mwanaume? Kwa sababu Mungu asante.
Tuhitaji andiko. Mungu ni baba.
So ni mwanaume kulingana na nyinyi.
Baba si mwanamke.
Kwa sisi Waislamu, Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Lete Qur'ani. Kwa wapi Qur'ani?
vitabu zimeenda wapi?
Qur'ani imepeleka wapi?
Ali, vitabu
Ali, lete Qur'ani. Hapa ndio tatizo iko. Because kuna watu wanasema Mungu ni mwanaume ndiye akatafuta Mariamu mwanamke wakapata mtoto na mwanamke, wakati Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Na kama unaabudu Mungu mwanaume, basi unaabudu Mungu ambaye hafai. Mungu hana jinsia.
Mungu pekee.
Sisi viumbe ndio tuna jinsia. Ndio unasikia watu wanasema Mungu ni roho, kwa sababu roho haina jinsia. Hakuna roho ya kiume wala ya kike. Sikiza, Mungu ni nani kwa mjibu wetu sisi Waislamu? Qur'ani 112 anza 1.
Qur'ani 112:1 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia? So Mungu hafanani na yeyote. So ukiona mwanaume hafanani na Mungu, ukiona mwanamke hafanani na Mungu, na Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na ndio unaona Wakikuyu wa zamani walikuwa wanaamini Mungu mmoja, na huyo Mungu hakuwa na mtoto. Watu waliolete Mungu ako na mtoto ni wazungu. Wakalete Mungu ana mtoto, alafu ukaambiwa vitu vitatu. Nataka nikufunze hapa kidogo. Ukaambiwa kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Haukuambiwa kuna Mungu Mama. Huyu Mungu mtoto ametoka wapi wakati Mungu Mama hayuko? Mungu Mama lazima apatikane. Hii ni imani ya Waroma, sio imani ya Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hafanani na chochote. Ndio Qur'ani imesema. Nataka nikuthibitishie kwa Biblia, Mungu hafanani na chochote. 9:14 kitabu cha Kutoka. Hapa ndio tatizo. Kusema Mungu ana mtoto, hii ni wazungu wamelete. Uliza babu zako wa jadi kabla wazungu hawajakuja, walikuwa naamini Mungu ni mmoja, hakuwa na mtoto wala hakuwa na mwana. Hii imeletwa na wazungu ili wakudivert usije ukaabudu Mungu wa kweli. Sikiza 9:14, Mungu hafanani na chochote.
Mambo ni ya Kutoka 9:14 inasema, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
Hii ni Biblia, ino ni Biblia. Irauga Ngai ndahanaine na mundu uriku kana uriku. Yaani Mungu hafanani na chochote. Na Qur'ani imesema Mungu hafanani na chochote.
Mfano wa Mungu.
Na Qur'ani inasema Mungu hazai, Mungu anaumba, ndio anaitwa muumbaji, the creator, mũmbi wa igũrũ na thĩ na mũmbi wa indo ciothe. Ti mũciari.
Mungu hazai kwa sababu yeye hana jinsia ya kuzaa. Mwanamke ndio anazaa, akipatiwa mbegu ya kiume ndio anazaa. Sifa ya kuzaa ni viumbe, ng'ombe inazaa, mbuzi na nini, lakini Mungu anaumba, anafanya kitu ambacho binadamu hawezi kufanya. Kama Mungu atakuwa anazaa na binadamu anazaa, huyo Mungu tuko the same.
Takuwa Mungu
Na tena Mungu atakuwa na mtoto mmoja, mimi niko na watoto 9, nimemshinda huyo Mungu. So Mungu hazai na Mungu hana mtoto. Hiyo ndio imani ambayo iko katika vitabu. Lakini neno mwana limetumika kwa Biblia 9:5 5:9 kitabu cha Mathayo. Nimfunze kitu hapa.
5:9.
Lete hii. Alafu kama kuna mtu ana swali njoo hapo uulize. Ukaulie kiulia hado getigere.
5:9 Mathayo inasema heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Maana unasikia hata wapatanishi, the mediator, wanaitwa wana wa Mungu. The term mwana nimekuambia ni kitu inatumika mwanadondi, mwanariadha. It doesn't mean umezaliwa na riadha. No, because you are doing the work of that something ndio unaitanishwa na huyo. Umenielewa? Sasa mimi nina maswali mengi sana kwenyu wa Kristo kwa sababu muda ndio hiyo. Mimi ningependa kujua. Oh, kuna swali eh? Haya. Hebu mulika hapa naye aulize swali moja. Hebu songea kidogo. Haya, uliza swali yako. Wanakuita nani?
Naitwa John Kimani Ng'ang'a.
John Kimani Ng'ang'a, karibu sana. Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike.
Swali yangu ilikuwa inakuja hivi.
Naam.
Tunaambiwa kwamba Mungu hana mwana, si ndio?
Kabisa, Mungu hazai.
Na kile tunajua sisi kama Mungu hana mwana, kuna mtu anajulikana kama Yesu Kristo.
Naam. Naam. Kama Yesu Kristo kabisa namjua.
Sasa huyu Yesu Kristo si ndio mwana wa Mungu?
Ni nani? Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni nani? Yohana 17:3. Sikiza, Yesu Kristo ni nani? Sio mwana wa Mungu. 17:3 Yohana.
17:3 mambo ni ya Yohana.
Inasema Yesu Kristo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyefanya? Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Yeah, Jesus the prophet of Allah. Ni mtume wa Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Ametumwa, amezaliwa na mwanamke anaitwa Mariam, lakini Yesu alikuwa ni Muislamu, Mariamu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Adam alikuwa ni Muislamu, kwa sababu Mungu hawezi lete dini mbili duniani. Mungu amelete dini moja duniani. Binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo zao, ndio mtu anafungua kibanda yake, anaweka mambo yake. Ndio unaona Waislamu popote ulipo unaingia msikiti wowote, na kwa msikiti huwezi ona mtu ameweka picha yake na ya bibi yake, lakini kanisani naona kuna mtu anaweka picha yake na ya bibi yake, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Sasa hiyo ni makosa. Huwezi weka kwa nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako, hiyo ni makosa. Nyumba ya Mungu haifai kuwa na picha za watu. Naipata vizuri eh?
Ndio la kupata kabisa.
Unasemaje? Na wewe tunakukaribisha uwe Muislamu. Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu. Unaamini mitume wako. Uko tayari?
Mimi naamini Mungu.
Unaamini Mungu eh? Uko na swali nyingine?
Haya. Sisi kama binadamu, wazungu walikuja na mambo ingine ieleweki.
Aha. Naam.
Sasa hivi kama sisi binadamu twajua siku inaanza saa 6 usiku.
Naam. Naam.
Lakini ukichunguza katika kitabu cha Biblia siku inastahili kuanza saa 12.
Naam. Kabisa. Hii ni ya wazungu, naambia watu, hata Mkikuyu, kama kuna Mkikuyu halisi anajua siku inaanza wakati jua inachomosha na siku inaisha wakati jua linatua, na hiyo hata ndio Uislamu. Hii ya wazungu ati siku inaanza saa 6, hii hakuna, hii ni ukora hii. Hii hakunanga siku inaanza saa 6 usiku. Hii ni ukora. Siku inaanza wakati jua inachomosha asubuhi, alafu jua likitua inakuwa tunaingia siku nyingine. So hii ni ya wazungu walituletea saa 6.
Swali
Naam.
nyingine iko hivi.
Naam.
Kuna mahali tunaambiwa Yesu alimtoa yani Mungu alimtoa mwana wake wa pekee na akafa kwa ajili ya dhambi zetu na za wengine.
Naam. Naam.
Ukiangalia sasa hivi sisi kama binadamu hujua kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba, lakini ukichunguza katika kitabu cha Biblia utapata hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 tunasherehekea kufunguliwa kwa mtoto wa mfalme ama mwizi.
Naam. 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 Naam.
Kabisa, alikuwa ni mwizi ndio ameachiliwa tarehe 25. Yesu hajazaliwa tarehe 25 kwa sababu ripoti ilikuja mwezi wa 6. Sasa bibi yako akipata mimba mwezi wa 6 anazaa katika mwezi wa 3, hawezi zaa Disemba, hiyo mimba itakuwa haijafika. Na ndio unaona kuna makanisa kama hususan SDA hawasherekei Krismasi, wasagundua ni urongo, haiko katika vitabu. Ukitaka kujua Yeremia 31 31 52 31 Yeremia inasema tarehe 12 Disemba ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani, sio sisi. Unapata vizuri eh? Lakini kuna mambo mengi nilikuwa nataka nijue, kwa nini mnazika mtu na sanduku wakati na unazika mtu anavalizwa suti, anavalizwa kiatu, wakati Biblia haijasema mtu akifa azikwe na sanduku na azikwe na suti. Hii vitu mmeweka ndio nilikuwa nataka wachungaji watuelezee, lakini naona muda nao unatupa kisogo, kwa sababu tulia kidogo. Nilikuwa nataka nijue kwa nini mnazika mtu na mtu akifa mbona apelekwe mochari, wakati hakuna katika kitabu inasema mtu apelekwe mochari kuwekwa kwa fridge. Mbona uzike mtu na suti na hujamletea wakati ako hai, unamletea akiwa maiti, unamzika na sanduku ya 300,000 600,000. Hiyo pesa yote inakuliwa na mchwa. Mbona usipatie watu ambao wako hai uwasaidie walio hai? Sisi Waislamu ukifa unazikwa na kitambaa inaitwa sanda peke yake, nguo zinapewa watu wako hai, because hiyo ni wasting of resources. Wewe unapeleka 500,000 kwa mchanga inakuliwa bure, wakati mtu amekufa na njaa. Akiwa hai huwezi hata mpe 20,000 anzishe biashara, lakini akifa unatoa 100,000 anunuliwe sanduku. Hiyo ni kumpenda ama kumchukia?
Kumchukia.
Si unaona sasa. Haya, uko na swali?
Nitajibu hiyo swali yako eh. Mimi nasema kulingana na Yesu Mkristo venye alisema maskini hawatawahi isha kwa hii dunia.
Mimi sijasema maskini wanaisha, nimeuliza tu unazika mtu na sanduku ukifuata kitabu gani? Biblia inasema usizike na sanduku, na hakuna mtu aliyekufa kwa Biblia akazikwa na sanduku. Iko
Mimi sijui, lakini
5:5 Matendo ya mwisho tukimalizia. Sikiza, aliyekufa alizikwa na nini? Hakuzikwa na sanduku. Kuzika na sanduku hiyo ni mila ya wazungu. Kuzika mtu amevaa suti alafu unavalisha mtu saa na ni maiti, anaenda kusoma saa huko wapi? Badala upatie yule ako hai saa.
Kwa maana tukiangalia wakati Lazaro alikufa, sidhani kama alizikwa na sanduku.
Si nyinyi mnaamini Yesu alikufa
Yeye ndio tunaamini Yesu alikufa na akafufuka.
kwa imani yenu, si ndio?
Yes.
Kwa imani yenu, si Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao? Mbona hakumtengenezea Yesu sanduku? Naona sasa hapo unacheka. 5:5 sikiza. Alafu uliuliza swali ya Yesu kufa kwa ajili ya dhambi ya watu. Hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya mtu. Time naona ndio inaelekea magharibi. Ukisoma Ezekieli 18:30, kila mtu anakufa kwa ajili ya dhambi yake. Hauwezi kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Hiyo haiwezi patikana. Unapata vizuri eh? Kwa ajili ya nini? Hebu nisomee 5:5 mambo ya kuzika. Kuzika na sanduku, hiyo ni vitu hakuna. Sikiza habari. Alafu wewe Mkorino, napenda sana maswali yako mazuri. Manake wewe naona Mungu anakuongoza katika moyo wako ujue ukweli. 5:5 sikiza.
Mambo ni ya Matendo 5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hawakuweka kwa sanduku.
Hakuwekwa kwa sanduku, aliwekwa kwa sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ambayo sisi Waislamu tunatumia. Mtu akifa anafungwa na ile kitambaa. Hakuna mambo ya kuwekwa kwa sanduku, hakuna mambo ya kuwekwa kwa suti. Enda uliza hata mchungaji wako, hii kuweka maiti kwa suti imetolewa wapi katika mafundisho yenu? Hakuna. Na dini ya haki ni ya Uislamu, hiyo ndio dini ya watu wote. So kwa ajili ya muda swali nayo imeisha. Labda kuna mtu ana swali ama angependa kujiunga kuwa Muislamu. Alafu mambo ya kula nguruwe, alafu kuna swali watu wanajiuliza mambo ya kwenda kwa choo na maji. Biblia inasema uende kwa choo na maji, kwa sababu hebu wewe tumia akili yako vizuri. Huyu kijana akiwa ni kijana yangu aende kwa haja ni muoshe na maji, na mimi babake nijipanguze na tishu. Wewe ukiingia usikie kunanuka harufu, nani possible awe ananuka harufu? Si ni mimi baba niliyejipanguza? Kwa sababu huyu alioshwa na maji, uchafu yote imetoka. So wewe na ndio unaona ukitumia makaratasi kwenda kwa haja kubwa, unaona nguo yako ya ndani inabaki na uchafu, kwa sababu ile uchafu hauishi.
Ni wapi niulize swali?
Ni katika Waebrania. Na kwa ajili ya time, ndugu yangu, tunaenda kusali na sala ni muhimu sana. Ndio hiyo nafafanua kwa sababu ya time.
Iko katika Waebrania 10:9 utaipata pale, 9:10 Waebrania utaipata pale. Mtu kwenda kwa haja anafaa tumie maji, kwa sababu ngozi ya binadamu unaona iko na hizi hairs hizi tu nywele nywele, ukipanguza bado unabakisha uchafu, ukitumia maji unatoa uchafu. Wewe hebu enda uangalie nguo yako ya ndani, na wewe ni mtu mzima, utaona inabaki na uchafu, na unaendanga haja unatumia tishu. Kwa nini inabaki na uchafu? Kwa sababu hautumii maji. Maji inaondoa uchafu yote. Na unaona wanawake wengi ni wajanja, mtoto mdogo akijiendea haja wanamuosha na maji, hawapanguzi kwa sababu anajua maji inatoa uchafu yote. So ukitumia maji kwenda kwa haja unakuwa msafi vizuri sana. Napata vizuri eh? Lakini maandiko iko, kesho tutapatana inshallah. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Haya wakati.